Bana, inakuwa vipi mwanahabari 254? Hujambo na karibu kwenye makala hizi. Kama kawaida, hii ni Habari 254 ambapo tunadadavua mengi kuhusiana na matokeo humu nchini na vilevile kimataifa. Sasa msanii kutoka humu nchini ambaye anajulikana kama Willy Paul, unamjua unamsikia, ni msanii ambaye amepata umaarufu zaidi kutokana na nyimbo zake ambazo anazimba. Hapo mwanzoni Willy Paul alikuwa msanii ambaye alikuwa anatoa nyimbo za kumtukuza Mungu, alafu baadaye akaamua akavuka boda. Sasa Willy Paul siku hizi huwa anatoa nyimbo za kawaida tu, wanaita secular music, na alikuwa na show kule maeneo ya Saudi Arabia. Sasa watu wengi walikuwa wanatarajia Willy Paul apige bonge la show maeneo ya Saudi Arabia, lakini hali ikakuwa tete zaidi, hali haikukuwa hali jinsi alivyokuwa anatarajia. Sasa Willy Paul alicancel ama aliamua kutofanya show maeneo ya Saudi Arabia baada ya vita kati ya mashabiki kutoka Kenya na nchi ya Uganda. Bana, anasema walianza kupigana pale ambapo alifika kwenye steji kuhakikisha kuwa ametumbuiza wale ambao walihudhuria tamasha hilo. Sasa ameandika meseji moja kwenye mtandao wa Instagram na kusema hivi: "Last night in Saudi Arabia was my saddest night. Everything was cool until Kenyans and Ugandans started fighting. The event management made a big mistake. I was ready to perform as from 12 a.m., but the promoter took to the stage at 4 a.m. with my brother Lil Pazo from Uganda. When Lil Pazo got on stage, Kenyans threw everything at him, making him leave the stage. When I finally took the stage, Kenyans were happy, but not the Ugandans. So the Ugandans threw everything they had at me. It was a very ugly scene. Minor injuries. East Africans' war is not the solution to everything. I love you all." Akaweka alama ya makopa na vilevile akaweka bendera ya Kenya na nchi ya Uganda. Kwa hiyo Willy Paul anajaribu kusema kuwa kulikuwa na msanii fulani ambaye anajulikana kama Lil Pazo kutoka Uganda, ambapo Willy Paul ilifaa perform na jamaa huyu pia ilifaa perform. Sasa Lil Pazo vile alifika jukwani, Wakenya wakaanza kurusha vitu jukwani na kumlazimisha Lil Pazo kutoka jukwani. Alafu baadaye ikafika zamu ya Willy Paul. Willy Paul pia akapanda jukwani, alafu mashabiki kutoka Uganda pia wakaanza kumrushia vitu pale jukwani. Sasa ikapelekea hafla kama hiyo kukuwa cancelled, ambapo Willy Paul inaonekana kuwa hajafurahia na tokeo hilo, na anasema kuwa vita vya watu wa Afrika Mashariki haifai, kwa maana si sote ni mandugu bana. Ni habari ambazo tunazifuatilia kwa karibu, na bila shaka nikipata mengi sitakosa kuwajuza nyinyi kama wanahabari 254, na vile vile usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube pale YouTube, ndio angalau uendelee kupata taarifa zaidi. Shukran jidan, marhaba habib, tunawapenda zaidi.